Siku chache zilizopita nilikuletea update ambayo inahusiana na wachezaji wa klabu ya Simba ambao wanategemewa kuondoka klabuni hapo na kutimka mwishoni mwa msimu huu. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nilipata komenti nyingi sana kutoka kwa mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo wakiniulizia ni kwa nini uongozi wa klabu ya Simba Sports Club wameamua kufanya hivyo. Komenti zote nikamwambia majibu yote yanakuja muda sio mrefu. Sasa hii hapa ni update ambayo nimekuletea majibu ya maswali yako ewe mwanafamilia wa HNT Media ambaye umetune wakati wapo kunifuatilia na kuzitazama zilizo happen kunako klabu ya Simba Sports Club. Bana, kabla hatujafika mbali sana, ni kusanue kitu kimoja kwa wewe mwanafamilia ambaye ndo kwanza umejiunga nasi. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea update za michezo kutoka kila kona ya Tanzania. Cha kufanya wewe kama ndo unajiunga nasi, basi nikwambie kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu nyingi, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia utafuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Iruhusu kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa punde tu tunapokuwa tunakuletea update za michezo ambazo zinaendelea ku happen kutoka kila kona ya Tanzania. Ukiwa sehemu yoyote nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, wewe utafanya kuangalia update katika simu yako hapa. Bana, kuna kikosi ya katika kikosi cha Simba Sports Club unaambiwa kwamba kuna baadhi ya nyota watatimuka mwishoni mwa msimu huu kutokana kwamba wengine watakuwa wameshakwisha kumaliza mikataba yao na wengine watauzwa kunako klabu tofauti tofauti. Bana, kunako klabu ya Al Ittihad wamevutiwa na mchezaji kama Kibu Denis kutoka Tanzania ambaye anakiwasha kunako klabu ya Simba Sports Club. Wamba hawa wamevutiwa na kutuma ofa ili kupata saini na mwishoni mwa msimu huu waweze kupata huduma ya mchezaji huyo ambaye anakiwasha kunako kikosi cha Simba Sports Club. Ikumbuka kwamba katika msimu uliopita mchezaji huyu Kibu Denis aliweza kwenda mpaka Uturuki ambako aliweza kwenda kufanya majaribio kunako klabu moja na hawakuridhishwa na kiwango chake, lakini Al Ittihad bana, wao wanasema hivyo hivyo alivyo, sisi tunahitaji huduma yake. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kunako kikosi cha Simba Sports Club na kuonyesha kwamba baadhi ya wachezaji ambao wakitumikia kikosi hiko cha Simba Sports Club huenda wakatimka mwishoni mwa msimu huu. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kuondoka kunako kikosi cha Simba Sports Club ni Fabrice Ngoma ambaye naye anatajwa kuondoka mwishoni mwa msimu huu. Bana, kunako kikosi cha Simba Sports Club kupitia ukurasa wa Instagram wa Kaizer Chiefs wamevutiwa na huduma ya Jean Charles Ahoua. Hawamba hawa kutoka South Africa wanataka kuvunja mkataba wa mchezaji huyu kunako kikosi cha Simba Sports Club. Je, Simba Sports Club wapo tayari kumwachia Jean Charles Ahoua ili atimkie huko South Africa kwenda kutafuta changamoto zingine? Basi majibu unayo wewe, tiririsha comment yako hapo tuweze kutana huko katika uwanja wa comment, tujaribu kubadilishana mawazo juu ya hiki kinachoendelea kunako kikosi cha Simba Sports Club ambapo Kaizer Chiefs wamevutiwa na huduma ya Jean Charles Ahoua ambaye anakiwasha kinomanoma kunako kikosi cha Simba. Ikumbuke kwamba mpaka sasa Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ana magoli mawili, amehusika katika magoli 15 ya Simba Sports Club. Tayari kuna baadhi ya timu zimeshakwisha kumuona. Ikumbuke kwamba pia Jean Charles Ahoua ni msimu wake wa kwanza akiwa kunako kikosi cha Simba Sports Club. Basi unaambiwa kwamba uchezaji wake na anavyojituma tayari ameshakwisha kuvutiwa kuwavutia matajiri hao wa South Africa Kaizer Chiefs. Lakini imekuwepo minong'ono ya kutotumiwa kwa kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Simba Sports Club. Tunamzungumzia Deborah Fernandez Mavambo ambaye amekuwa hatumiki sana kunako kikosi hiko cha Simba Sports Club. Na nini kinaendelea kunako mchezaji huyu pamoja na kikosi hiko ambacho kinahakikisha kinasaka ubingwa wa NBC Premier League katika msimu huu wa 24-25, basi unaambiwa kwamba mchezaji huyo ambaye alikuwa na kiwango kizuri wanashindwa kuelewa ni kwa nini hatumiki. Baadhi ya mashabiki wanasema sawa, kila game inakuwa na mahitaji yake, lakini kwamba si kila game basi inakuwa haimtaki Fernandes Mavambo. Ni mmoja kati ya mchezaji mzuri ambaye anajituma, anahakikisha kwamba anafanya kila kitu. Kwa nini asianzishwe kunako kikosi hiko cha Simba ambacho kinahakikisha kwamba kinasaka ubingwa kunako msimu huu na kuendeleza kuweka heshima yake? Hayo yalikuwa ni maswali mengi ambayo comment zake nimekutana nazo sana wakati Fernandes Mavambo anakuwa hayupo katika first 11 ya kocha Fadlu Davids kunako kikosi cha Simba Sports Club. Bana, hizo zilikuwa ni taarifa kutoka Simba kati ya mengi ambayo nimekuandalia. Bana, nikwambie tu kwamba taarifa zote utaendelea kuzipata hapa hapa kunako HNT Media, media ambayo inakuletea taarifa za michezo kutoka kila kona ya Tanzania. Endelea kubaki nasi na hii hapa ni HNT Media.